In Hebrews chapter 1 verse 1,
Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza,
it says, you don't have to turn to it.
huhitaji kufungua kwenda pale.
It says, God, who at sundry times and in different ways
Inasema Mungu ambaye kwa nyakati tofauti tofauti
spoke to our fathers by the prophets,
ameongea kwa baba zetu kupitia manabii,
hath in these last days
na siku hizi za nyakati hizi za leo
spoken to us by his Son.
ameongea kwetu sisi kwa kupitia mwanaye.
God, today, since Calvary, since Pentecost, speaks to you and me through his Son.
Mungu leo tangu pale Calvary, tangu wakati wa Pentekoste anaongea kwako na kwangu kupitia mwanaye.
Jesus said, I am the way.
Yesu alisema, mimi ndio njia, mimi ni njia na kweli na uzima.
I am the way, the truth, and the life. He did not say, the truth about me is the way.
Yeye hakusema kwamba ukweli kunihusu mimi ni njia.
He did not say that.
Hakusema hivyo.
He didn't say the truth about me is the way.
Hakusema kwamba kweli kunihusu mimi ni njia.
He said, I,
Lakini yeye alisema
all that I am, that is the way.
mimi kwa vyote nilivyo, hiyo ndiyo njia.
God speaks to us through his Son.
Mungu anazungumza nasi kupitia mwanaye,
Not words from the mouth.
sio maneno yanayotoka kwenye mdomo, wala sio ufahamu, ujuzi.
Not knowledge. Ujuzi. You know what ujuzi, you know what knowledge does.
Unajua ujuzi unachokifanya.
Paul tells us in Corinthians what knowledge does.
Paulo anasema katika Wakorinto kile ambacho ujuzi unafanya.
Si ndio jamani? Ujuzi huleta
Majivuno. Majivuno. Majivuno.
majivuno. Unacheka, lakini ni kweli, ni maisha. Ujuzi huleta majivuno, si ndio? Kwenda shule ya Biblia. Go to Bible school.
Kwenda katika chuo cha Biblia, kwenda kujaza kichwa chako na ujuzi, hiyo haiwezi kukufanya uwe mwana mtu wa Mungu.
To fill your head with knowledge. It cannot make you a man of God. It cannot make you a servant of God.
Haiwezi pia kukufanya uwe mtumishi wa Mungu.
You must deny yourself day by day in the secret places of your life
Lazima ujikane mwenyewe siku kwa siku katika eneo ya siri ya maisha yako, mahali ambapo Mungu anaona.
where God sees. That's where men of God are made.
Hiyo ndivyo, kwa maana hiyo watu wa Mungu walifanywa katika maisha ya halisia.
In real life. Unaelewa? In real life.
Katika maisha halisia
Jesus is the way.
Yesu ndiyo njia.
He is the express image of God the Father.
Yeye ndo anajielezea kwamba ni mwana wa Mungu.
We are to represent him.
Tunapaswa kumwakilisha yeye, sio tu kumwakilisha yeye.
Not just represent him. He that says he abides in him
Yeye anayesema kwamba anakaa ndani yake lazima atembee, lazima aishi kama vile anavyoishi yeye.
must walk, must live as he lived. 1 John 2, I think verse 6.
Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 nafikiri mstari wa 6,
We sing.
we sing, tunaimba,
Tunaimba. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. This is the gospel.
hiyo ndio Injili.
This is the gospel.
Hiyo ndio Injili.
It's him.
Ni yeye.
That's why I said yesterday in our singing,
Ndio maana jana nilisema katika kuimba kwetu,
don't glorify yourself.
usijitukuze mwenyewe
Don't enjoy being the leader.
wala usifurahie kuwa kiongozi.
It is Jesus in the midst.
Ni Yesu katikati yetu.
If you're playing here,
Kama unacheza hapa juu,
play for Jesus.
basi cheza kwa ajili ya Yesu.
Don't get lost in the vyombo.
Usipotezwe na vyombo vile.
You are getting lost in the vyombo.
Unapoteza, unaingia kupotea katika vyombo.
You are performing.
Unafanya kama tamasha, basi kama vile dunia inavyofanya.
Do it in the world. Don't do it in the church of God.
Usifanye hivyo katika kanisa la Mungu.
Unaelewa? Performance.
Ule ile tamasha,
Tamasha. Tamasha. Wasioamini. Wasioamini. Amini, amini, wasioamini.
wasioamini.
They go to entertainment.
Wanaenda hivyo, wanakwenda kufanya tamasha,
And tamasha of the world
na matamasha yale ya dunia sasa yameshaingia kanisani.
has come into the church. You don't have to agree with me.
Hiyo huwezi kukubali.
It's Jesus, the head of his church.
Ni Yesu, yeye mwenye kiongozi wa kanisa lake, yeye ndio njia.
He is the way. That's why I said yesterday,
Ndio maana jana nilisema,
how can a pastor
inawezekanaje mchungaji
say to an mshemasi, to a deacon,
anamwambia shemasi wake,
"Shemasi, leta maji"? I am the way.
mimi ndio njia, mimi ndio njia, ninaosha miguu yako.
I am the way. I wash your feet. Yesterday, two people
Jana watu
hesitated.
wawili walisita, lakini mtu mmoja alikataa kuniruhusu mimi nioshe miguu yao.
One person refused to let me wash their feet. Do we know Jesus Christ?
Tunamfahamu Yesu Kristo?
Have we got dini?
Ndiye tunayo dini?
Do we love position and power?
Je, labda tunapenda madaraka na uongozi ili kuwa Bwana?
To be Lord? How can an mchungaji
Sasa inawezekanaje mchungaji
call a pastor? How can a pastor call a member of his church
anawezaje kumuita mshirika wa kanisa
to come and wash his clothes
aje na aoshe nguo zake nyumbani kwake au anyoshe nguo zake?
or to iron his clothes? It's a big sin.
Hiyo ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa.
It's a big sin. This is not the church.
Hiyo sio kanisa, hiyo ni biashara, ni biashara.
It's business. It's business. It's biashara. Men make themselves mabwana in the church.
Watu wanajifanya wenyewe katika kanisa.
Jesus said, I am the way.
Yesu akasema, mimi ndio njia, nimekuja kutumika.
I've come to serve. You want to be the chief?
Unataka kuwa chifu?
Serve.
Basi tumika.
Walipoteza akili. They love position.
Walitaka madaraka.
Some people change.
Watu wengine wamebadilisha,
They are normal.
wako kawaida, wanakuja huku mbele, na watu wengine wanabadilika.
They come up the front. And some people change. You don't have to change.
Unajua namna ya kubadilika?
I am the way.
Mimi ndio njia.
What is happening?
Inatokea nini sasa?
Pastors behaving like that?
Wachungaji wanafanya tabia ya namna hiyo?
Unaelewa? It's impossible.
Ni kwa kweli haiwezekani.
If you have got the Spirit of Christ in you,
Kama wewe unaye roho wa Yesu ndani yako,
you cannot behave like this.
you can, huwezi kujifanya namna hiyo.
You cannot behave like this. That's why God says in the Old Testament, Mungu anasema katika Agano la Kale, Ezekiel chapter 34,
Katika Ezekieli sura ya 34, mimi niko kinyume na wewe, niko kinyume na wewe mchungaji, unajilisha mwenyewe.
I am against you. I am against you, pastors. You feed yourselves. I cannot believe some of the things I hear.
Siwezi kuamini mambo yanavyokuwa.
Pastors making their congregation promise to give money to him.
Wachungaji wanalifanya kundi lao waahidi kumpa yeye mchungaji pesa.
It happens.
Inatokea hiyo.
It is a big sin.
Hiyo ni dhambi kubwa.
People go to the mchungaji, to a pastor,
Watu wanakwenda kwa mchungaji
to give him money.
na wanakwenda wanampelekea pesa.
Laki mbili. Why do they do it?
Kwa nini sasa wanafanya hivyo?
If you want to do it, do it anonymously.
Kama unapenda kufanya hivyo, fanya hivyo kwa kuhiari kabisa.
No, sio kwa hiari. Anonymously, without the pastor knowing who gave it. Bila mchungaji ajue nani aliyetoa pesa.
Kwa siri, tuseme kwa siri.
Put it in an envelope.
Weka ile hela yako kwenye bahasha na ufanye kwa siri kabisa, ili
Do it secretly, kwa siri. So that the pastor doesn't get up.
kwamba mchungaji asinyanyuke.
Ah, mshirika huu ni mzuri. Ni kosa kubwa sana. And as God said in the Old Testament,
Na Mungu amesema katika Agano ya kale, mimi niko kinyume na nyie.
I'm against you. So God is against such pastors.
Kwa hiyo Mungu yuko kinyume na wachungaji wa aina hiyo.
If they are saved on that day,
Kama wataokolewa siku ile, basi itakuwa tu kwa ajili ya neema ya mwenyewe ya Mungu.
it is only by the great mercy of God. Unaelewa? If they are saved in that day of Jesus Christ, it is by the mercy of God.
Kama wataokolewa katika siku ile ya Yesu Kristo, basi itakuwa ni kwa ajili ya huruma au neema ya Mungu.
We have to be real.
Tunatakiwa kuwa halisia.
And then maybe the pastor doesn't say anything about this man if he does something bad.
Na inawezekana mchungaji asiseme neno lolote kwa huyo kijana aliyetoa pesa, hata kama huyo kijana anafanya mambo mabaya kanisani.
I am the way.
Lakini Yesu anasema hivi, mimi ndiyo njia.
Everything that I am,
Kila kitu unachoniona ninacho, nilivyo.
love, grace,
Upendo, neema,
righteousness, holy, patience, mercy, kindness,
haki, utakatifu, uvumilivu, neema, upole,
fadhili.
fadhili.
Fadhili. I am the way.
Mimi ndiyo njia.
That's how God speaks to us
Hivyo ndivyo Yesu Mungu anavyoongea kwetu sisi kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. This is my son.
Na huyu ndiyo mwanangu.
He has died for you
Yeye amekufa kwa ajili yako
so that his spirit can come in you
ili kwamba roho yake ije ndani yako na mimi, ili
and me to live like him
kuishi kama vile yeye.
by his spirit.
Kwa roho wake
Eternal life is not a period of time.
ule uzima wa milele sio wa muda fulani.
Eternal life is a condition.
Uzima wa milele ni sharti.
Tafsiri nyingine ni hali. Uzima wa milele ni hali.
Uzima wa milele.
Uzima wa milele ni hali ya utakatifu. Uzima wa milele ni hali ya upendo. Uzima wa milele ni hali ya neema na rehema. Uzima wa milele ni huruma, hali ya huruma na uvumilivu. Eternal life is a state of being.
Uzima wa milele ni hali ya kuwa.
Amen. It's not a ticket.
Sio ile, sio tiketi.
I believe in Jesus.
Ukasema namwamini Yesu Kristo
I can get into heaven.
basi naweza kwenda mbinguni.
It's not a ticket.
Sio tiketi.
God cannot give us eternal life
Mungu hawezi kutupatia sisi uzima wa milele
without giving us himself.
pasipo yeye mwenyewe kujitoa kwetu.
God has given us eternal life,
Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huo uko ndani ya mwanaye, ndani ya mwanaye.
and this life is in his Son. In his Son. In that day, when we stand before the throne of grace, before the judgment seat of Jesus Christ,
Katika siku ile tunaposimama mbele ya kiti cha rehema cha Mungu, mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo,
when the eyes of Jesus look at me,
wakati macho ya Yesu Kristo yanaponiangalia mimi, kuna macho ya moto,
those eyes of fire, he must see himself in me.
yeye lazima ajione yeye ndani yangu mimi.
This is salvation.
Huo ndio wokovu.
I believe, I believe, I believe.
Naamini, naamini, naamini.
I have prophesied in your name, Lord.
Nimetabiri katika jina lako Bwana.
I've raised the dead.
Nimeafufua wafu.
I've healed the sick.
Nimeponya wagonjwa.
Open up.
Fungua Bwana.
I don't know you.
Yes, Mungu atasema sikujui wewe.
I don't know your tabia.
Sijui tabia yako.
I don't know hali yako.
Nisijui hali yako.
I am the way.
Mimi ndiyo njia.
God speaks Jesus to us.
Mungu anamzungumza Yesu kwetu sisi.
Not just words in a book that Jesus said.
Sio tu maneno yaliyoko katika neno hili la kitabu kwamba Yesu aliyasema, lakini Yesu, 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 Yesu.
Jesus, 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 Jesus. That's your life.
Huo ndio uzima wako.
The one that denies oneself.
Yeye mwenyewe anayejikana mwenyewe.
You shall have no other image.
Hutakuwa na kinyago kingine.
That's the first commandment. Si ndio?
Hiyo ndio ahadi ya kwanza na amri ya kwanza.
Si ndio? You will make no image.
Hautafanya kinyago chochote kile kingine. Hutamfanya Mungu mwingine wewe.
I am the Lord your God.
Mimi ndiye Mungu wako.
I have given you my word.
Nimekupa neno langu.
You will make no image. You will not change me. I am the Lord.
Hautampata mtu mwingine wala hutanibadilisha mimi. Mimi ndio Mungu.
That's why I say these things about the pastors.
Hiyo ndio maana nazungumza maneno haya yanayowahusu wachungaji.
They are changing the image of God,
Wanabadilisha sura ya Mungu,
corrupting the image of God,
wakichafua sura ya Mungu, wakidanganya kwa ukubwa kabisa ndani ya kanisa.
sinning greatly against the church. You'll make no other image.
Usifanye sura nyingine yote ya kimungu,
You will not seek position.
wala hutatafuta madaraka.
You will not seek position.
Hutatafuta madaraka.
You will be like Jesus and serve.
Wewe utakuwa kama Yesu na kumtumika.
It doesn't matter what happens. It doesn't matter what people say to you.
Haijalishi nini kitatokea, haijalishi watu gani, watu wanasema nini juu yako,
It doesn't matter what happens or doesn't happen.
wala haijalishi kinachotokea au hakitokei.
You will go to Jesus.
Wewe utakwenda kwa Yesu, utamsikiliza Baba na kushirikiana na Baba, ili kwamba maisha yako, ili kwamba yawe kama maisha ya Mungu katika hali zozote.
You will listen to the Father and fellowship with the Father. So your life is the life of Jesus in every situation. This is the gospel.
Hiyo ndio Injili.
The biggest enemy to the gospel is religion.
Adui mkubwa wa Injili ni dini.
Why didn't people let me wash their feet yesterday?
Kwa nini jana watu hawakuniruhusu kuosha miguu yao?
Unaelewa? Samahani. It's important.
Ni muhimu.
We should know this book.
Tunapaswa kujua kitabu hiki, kukipenda.
To love it. Kuota neno la Mungu. When I was in, I spent most of my time in the villages before.
Nimetumia muda wangu mwingi katika vijiji huko siku za nyuma,
And in the evening people made fire.
na ile jioni watu wanatengeneza moto wa kuni, na kisha na mimi nimekaa pale karibu na moto.
And they sat by the fire. In Swahili, it's kuota moto, nafikiri.
Na Kiswahili ni ndio
Si ndio jamani? Basi. Ota.
ota moto.
Ota neno la Mungu. Ota neno la Mungu. Ota neno la Mungu. Let God speak Jesus to you.
Mwache Mungu aseme, amlete Yesu Kristo, aseme Yesu Kristo kwako wewe, wala usije ukawa kama mtu wa dini.
Don't become religious. Why am I saying this almost with tears?
Kwa nini nasema maneno haya karibuni kama vile natoa na machozi?
Most people end up religious
Kwa sababu watu wengi wanaishia kuwa watu wa dini
in many different denominations.
katika makabila, katika madini tofauti.
Madhehebu. Some of you are younger.
Watu kati yenu wengine ni wadogo bado.
And what I'm doing is I'm pouring my heart out to you.
Na ninachokifanya na mwaga roho yangu kwenu.
Don't follow the crowd.
Wala usifuate makundi, mfuate Yesu Kristo.
Follow Jesus. You want to become a man of God?
You want to?
Become a man of God?
Unataka kuwa mtu wa Mungu?
Paul said, you will die
Paulo alisema utakufa kila siku.
every day. I have given my life. I give my life.
Nimetoa maisha yangu, natoa maisha yangu, najikana mwenyewe.
I deny myself. Paul said to Timothy,
Mtume Paulo alisema kwa Timotheo,
give yourself to these things.
ujitoe mwenyewe kwa vitu hivi.
Meditate.
Tafakari, tafakari mambo haya, tafakari mambo haya.
Meditate on these things. Meditate on these things. When I was at university,
Nilipokuwa niko kwenye chuo kikuu,
I didn't want to go to university.
nilikuwa sipendi kwenda chuo kikuu.
I loved mathematics.
Nilikuwa napenda sana mahesabu.
I loved mathematics.
Nilipenda sana
X, Y, Z. To solve the problem.
kusuluhisha jambo,
And then I had to apply for university.
na kisha nikaomba niingie chuo kikuu.
And I thought, I was seeking God.
Na nilifikiri, na nilikuwa namtafuta Mungu.
Is there a God?
And I didn't know.
Kama kuna Mungu, nilikuwa namtafuta Mungu kama yuko na sikujua.
So I applied to study literature.
Nikawa nimeomba kusoma literature na sikupenda hiyo.
I didn't like literature. But I thought, mathematics cannot lead me to God.
Na lakini nikafikiri mahesabu hayawezi kuniongoza kufika kwa Mungu.
I was seeking God.
Nilikuwa mimi namtafuta Mungu kwa miaka mitatu, namtafuta, namtafuta,
For 3 years I was seeking, seeking, reading the Gospels, reading the Gospel. I didn't understand. I was seeking God.
nikiwa namtafuta tu Mungu, namtaka Mungu.
I want God. I never had a religious upbringing.
Sikukulia katika dini yoyote,
But I was seeking God.
lakini bado nikawa namtafuta Mungu.
I choose to study literature
Nilichagua kujifunza literature,
to see if someone has written something that can help me.
kuona kama kuna mtu yoyote ameandika mambo fulani ndani.
In the last year of sixth form,
Katika miaka ya mwisho Mungu akaniokoa, Mungu akanijaza na Roho Mtakatifu.
God saved me. God filled me with his Spirit. Heaven, heaven, heaven came down and filled my soul.
Mbingu ikashuka chini ikanijaza roho yangu.
I didn't want to go to university.
Sikutaka tena kwenda chuo kikuu.
I've got God in my life.
Kwa sababu niliona nimempata Mungu katika maisha yangu.
The most important thing about education
Kwa sababu jambo mojawapo la muhimu kuhusu elimu
is that it helps you read the Word of God.
kwamba ikusaidie kusoma neno la Mungu.
Us. But God spoke to me
Lakini Mungu akasema na mimi,
because a university had offered me a place.
kwa sababu chuo kikuu palipaswa kuwa ni mahali,
And just suddenly, I felt I should go.
na
So I went to university.
mara moja tu nikajisikia kwamba napaswa niende, na hapo nikachukua hatua nikaenda.
Now, university students in England
Na wanafunzi wa chuo kikuu kule Uingereza wanao muda mwingi sana wa bure.
have a lot of free time. Yeah, you study, you can study, and students do other things.
Unajifunza na bado hapo hapo mwanachuo anaweza akafanya jambo lingine.
I spent hours, hours here.
Lakini mimi nilikuwa natumia masaa na masaa kwenye hapa neno, nikawa natumia masaa na ota
I spent hours. Ota neno la Mungu. Everything I'm saying to you,
mambo yote ninayokuambieni
I have learned nowhere
nimejifunza, sijajifunza mahali pengine popote
except from this book, by God's grace and by His Spirit.
isipokuwa kutoka kwenye neno hili, kwa neema ya Mungu na kwa Roho wake Mtakatifu.
Everything.
Kila kitu
What I'm sharing with you,
yale ambayo ninashirikisha kwenu nyie, hakuna mtu aliyenifundisha mimi.
no one has taught me. Give yourself to these things.
Jitoe mwenyewe kwa mambo haya, tafakari juu yao
Meditate on them. Give yourself wholly to them,
na ujikabidhi uwe mtakatifu kwa hayo mambo,
that your profiting will appear to all.
ili kwamba ile faida yako itokeze kwa watu wote.
In doing this, you will save yourself and those that hear you.
Kwa kufanya hivyo itakuponya we mwenyewe na wale ambao wanakusikia.
You know the scripture.
Unaujua huu mstari.
I spent this book. I even went to the toilet with my Bible.
Hata ilitokea hata naenda ninapoenda uani naenda na kibibilia yangu.
The toilets are different there.
Sasa vyoo vya kule kwao ni tofauti na huku, lakini nakaa pale huku nasoma Biblia.
But I was reading. And it was in my heart.
Nilifanya hivyo kwa moyo wangu ndani.
So I took it and I sat down.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua Biblia na nikawa nimekaa
I continued reading. I didn't want to stop reading.
huku nasoma, na sikutaka niache kusoma, kwa kuwa Mungu alikuwa anasema na mimi.
God was speaking to me. God was opening the eyes of my understanding.
Mungu alikuwa anafungua macho yangu ya uelewa.
Bwana asifiwe. What do you love?
Unataka nini sasa?
I finished university.
Nikamaliza chuo kikuu, nikawa niko mahali fulani.
I was in one place. And when the university degree was sent to another place,
Ile degree yangu ya chuo kikuu ilipopelekwa mahali pengine,
and they phoned me.
na wakanipigia simu
They said, oh, your degree has come. What shall we do with it?
wakaniambia, bwana, cheti chako cha degree kimekuja, sasa tufanyeje?
Nilisema,
Nikawaambia
weka mavi kabatini. I count all things to be done.
hapa kama
Paul said in Philippians 3, ninahesabu yote ni mavi.
Paulo anasema katika Wafilipi sura ya 3,
It has to be real in your life.
na hiyo inapaswa kuwa halisia ndani ya maisha yako.
Everything is mavi compared to knowing him.
Mambo yote ni kama mavi tu ukilinganisha na kumjua Mungu.
Na kumjua Yesu. It's got to be real.
Inapaswa kuwa halisia.
That's how you've got to feel on the inside.
Hivyo ndivyo unavyotakiwa kujisikia ndani ya moyo wako.
It's nothing. It's nothing.
Hakuna kingine. Hakuna.
It's mavi. Mavi nzuri. Ni kama mbolea, si ndio? It means nothing to me.
Ilimaanisha si kitu chochote kwangu mimi.
It helps me get a job.
Inaweza kunisaidia kupata kazi,
But after I finished university,
lakini nilipomaliza chuoni
I worked with my hands for 10 years.
nikawa nimefanya kwa mikono yangu kwa miaka 10.
Gardening
Nikiwa nafanya kazi za bustani na kupiga rangi kwa muda wa miaka 10 na kwa furaha tu, nikiwa huku namtumikia Mungu katika kazi yangu.
and painting for 10 years with joy. I was serving the Lord in my job. I refused to have a job
Nilikataa kupata kazi
that followed me into the evening.
in the evening,
Into the evening.
into the evening
Nilikataa kazi ambayo inahitaji mimi ninafanya kazi mpaka usiku.
mpaka jioni. Okay, sorry.
I stop at 5 o'clock.
Nikakataa na nikataka nimalize kazi saa 11 jioni.
So I have time
Kwa hiyo ili kwamba niwe na muda wa kuomba na kusoma neno la Mungu.
to pray and read God's word. That's how I've lived.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa naishi.
Business swallows people up today.
Biashara inawameza watu hata leo
In your life, certainly.
katika maisha yako. Kwa baraka.
I don't know about here.
Sijajua kuhusu wewe
Sijui hapa Tanzania. I don't know about here in Tanzania.
na sielewi kwa hapo Tanzania.
The mother of John and James came and said, Lord, Lord,
Mama yake na Yakobo na Yohana walikuja. Alikuja
grant that my sons can sit on your left hand and on your right hand.
akasema, hebu sema kwamba mwanangu mmoja akae mkono wa kulia na mwingine akae mkono wa kushoto wako.
After this, the disciples, the apostles were angry.
Baada ya hapo wanafunzi wengine wakakasirika
Si ndio? Position.
kwa sababu ya kutazama yale madaraka, cheo.
Cheo. Madaraka. It changed after Pentecost.
Hiyo ikabadilika baada ya Pentekoste kuwepo.
Be a servant.
Wewe uwe mtumishi, uwe mtumishi.
Be a servant. God said to the servant of Jeremiah,
Mungu aliwaambia watumishi wa yule Yeremia,
do you seek great things for yourself?
je, mnajitafutia mambo makubwa kwa ajili yenu binafsi?
Do you seek great things for yourself?
Je, mnajitafutia mambo makubwa kwa ajili yenu?
Do you seek great things for yourself?
Je, unajitafutia mambo makubwa kwa ajili yenu?
Seek them not.
Usitafute hayo.
Will I lose?
Je, tutapoteza?
Will I lose something in the future to live like this?
Je, mimi nitapoteza kitu fulani katika maisha yangu ya kwanza, ikiwa nitaishi katika maisha haya?
No.
Hapana.
I will be blessed by God.
Nitabarikiwa na Mungu.
I will know Jesus.
Nitakuwa nimemjua Yesu.
Bwana asifiwe. I was in Dar es Salaam.
Nilikuwa kule Dar es Salaam,
I was outside the main building of one of the denominations.
nilikuwa niko nje ya jengo fulani la dini fulani,
And there were 2 or 3 young men there.
na kukawa na vijana kama wawili watatu pale, na nikajitambulisha kwa vijana hao.
And I introduced myself. He told me his name.
Wale wakaniambia majina yao, na kisha akatoa kadi yake, ile business card.
And then he took a card and gave me his card. See your business card.
Aka iko kama business card, akanipa.
Kama business card. Evangelist, a national preacher, blah, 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 blah.
Ile kadi imeandikwa ni mwinjilisti wa kimataifa na huduma, imeandikwa mahuduma mengi yako mle kwenye ile kadi yake.
And ministry, I don't know what ministry, this ministry, that ministry.
Akanipa.
I didn't do anything.
Mimi sikufanya chochote
I wanted to do this.
kwa sababu nilitaka kufanya hivi.
You meet a man for 1 minute
Unakutana na mtu kwa dakika moja na unaweza kumjua
and you know he's following Position and power and not Jesus.
Kwamba anafuata madaraka, macheo na vitu vingine.
Your face can show it.
Kwa sababu uso wako unaweza kuonyesha jambo hili.
I am the way.
Mimi ndiyo njia.
Mavi. Do you like that word? Unapenda neno hili?
Unalipenda neno hilo?
No.
Hapana.
No. I like this word.
Napenda mimi hilo.
Mimi napenda sana. Mavi. Yote ni mavi kwangu. If I have nothing to say,
Kama sina chochote cha kukifanya,
I'm happy not to minister. On the one hand, I'm happy not to minister.
kwa upande mwingine nitakuwa nina furaha kutoka huduma.
I'm not looking to please men.
Kwa sababu mimi sitafuti kumfurahisha mtu, wala sitafuti kujenga huduma yangu,
I'm not looking to build a ministry. And I don't want one shilling from you.
wala sihitaji hata shilingi moja kutoka kwako,
Not one shilling.
wala shilingi moja sihitaji.
You can listen to the radio.
Unaweza kusikiliza kwenye radio,
Someone prays.
mtu fulani ana praising or pray.
Pray, omba.
Mtu mwingine anaomba,
He prays for you. He says he prays for you.
anaomba kwako, anasema, na anaomba kwa dakika 20.
And he prays for 20 minutes. He prays for everything.
Anaomba kwa mambo mengi tu kwenye radio.
Yeah, your thumb, your hand, your toe, your leg, your heart, this illness, this disease, this pepo, those mapepo, for your relatives, for your parents, for uchawi.
Anaomba kuhusu mikono yako, miguu yako, moyo wako, magonjwa fulani, hii ugonjwa fulani huu. Anaombea pepo hili, anaombea mapepo haya kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya wachawi, mambo mengi, mambo mengi.
He prays, he prays, he prays, he prays.
Anaomba, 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 anaomba.
Mwishoni,
Mwisho wa maombi yake kwenye radio
hiyo ni namba ya M-Pesa yangu.
anakuambia hii sasa
I am the way. I am the truth.
mimi ndio kweli.
Hiyo ndio biashara kabisa. Kabisa ni kosa kubwa sana. Unafikiri unaweza kuuza baraka ya Mungu, utapoteza kwa milele. Hey, nipe kwangu, nipe karama hiyo. Simon alisema, oh, kumbe mitume wanaweka mikono na Roho Mtakatifu inashuka.
Anashuka. Yes.
Ho, ninayo pesa. Chukua pesa, lakini nipe uwezo huo. Peter said, your money perish with you
Petro alisema pesa yako ipotele mbali pamoja na wewe,
because you thought
kwa sababu ulifikiri
the blessing of God can be bought with money or sold for money.
kwamba baraka za Mungu inaweza kununuliwa kwa pesa au inauzwa kwa pesa.
It's a big sin.
Hiyo ni dhambi kubwa sana,
And it's possible.
na inawezekana
Some of these people who call themselves evangelists
watu kati ya wengi wa hawa kati yao hawa watu wanaojiita wenyewe ni wainjilisti watapotelea mbali na kwa pesa wanazozipata kutoka kwenye M-Pesa wanazozitoa wanapofanya maombi kwa ajili ya watu.
will perish with the money they get from a pesa for praying for people. Ni wazi, sio ndio jamani? I am the way.
Ni njia.
Not looking for ministry.
Hakuna kutafuta huduma.
I have words burning in my heart.
Ninayo maneno yanawaka ndani ya moyo wangu.
God knows I would like to spend every day preaching this word.
Mungu anajua. Ningeweza kupenda kutumia kila siku kuhubiri maneno hayo, lakini sitafuti huduma
But I'm not seeking ministry. I'm not seeking position or praise of people.
wala sitafuti madaraka au sifa kutoka kwa mtu fulani.
If my little ministry, God takes it away, I will bow down and worship him.
Kama huduma yangu ndogo Mungu anaichukua, nitapiga magoti chini, nitainama chini na kumwabudu.
I have him.
Ninaye yeye.
I want to please him in everything.
Ninapenda kumridhisha, kumfurahisha yeye.
Bwana asifiwe. There is a lack of the knowledge of God.
Kuna upungufu sana wa maarifa ya Mungu.
Sio ndio? The word of God is rare.
Neno la Mungu ni adimu.
There is so much religion
Kwa sababu kuna udini ndio mwingi mno katika maeneo mengi ya makanisa.
in so many places in churches. I have been praying for a long time
Mimi nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu sasa kwamba Mungu aweze kumuinua mtu hapa Tanzania,
that God will raise up men in Tanzania, even if it's just one,
hata kama ni mtu mmoja tu, kama vile Timothy alivyo.
like Timothy. You know what Paul said
Unajua Paulo aliposema
in Philippians chapter 2?
katika Wafilipi sura ya 2,
Pili. All seek their own.
alisema wote wanatafuta mambo yao wenyewe.
See, dear Jamani, he's talking people that preached and taught.
Anazungumzia watu waliohubiri na kufundisha.
People can begin well.
Watu wanaweza kuanza vizuri.
That's in Philippians chapter 2.
Ipo hiyo katika Wafilipi sura ya 2.
But as time passes, like I said yesterday,
Sasa kadiri muda unavyoendelea, kama nilivyosema jana,
time reveals what people really want.
ndipo muda unapoonyesha watu wanataka nini hasa.
What a thing to say.
Ni jambo gani la kusema?
I think I'll give them the very verse they're looking for,
Nataka nikupe huo mstari
because people are looking.
kwa sababu naona mnautafuta.
It's 2:21.
Upo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 21.
For all seek their own, not the things which are Jesus Christ's.
Maana 21,
21?
Mstari wa 21 unasema, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
And that's true of many in
Na hiyo ni kweli, ya watu wengi katika huko Ulaya na hata hapa Tanzania.
Ulaya and in Tanzania. As in Paul's day, kama vile ilivyokuwa katika siku,
Nyakati zile,
all right, as it was in Paul's day,
kama vile ilivyokuwa nyakati za Paulo, hata na leo, siku hii ya leo, hata hapa Morogoro,
so it is today, this day, also in Morogoro. Many seek their own.
watu wengi wanatafuta mambo yao wenyewe.
Leaders seeking their own.
Viongozi wanatafuta mambo yao wenyewe, wahubiri wanatafuta mambo yao wenyewe, na wanawajifanya wenyewe wawe matajiri
Preachers seeking their own. Making themselves rich by taking the money from God's people.
kwa kuchukua pesa kutoka kwa watu wa Mungu.
If you don't give, God will not bless you.
Wanasema kwamba kanisani, kama hutoi Mungu hakubariki.
What they mean is they are putting pressure on you
Wanachomaanisha ni kwamba wanakusukuma wewe hapo ili uweze kutoa pesa ziende kwao.
to give money to them. Many.
Wengi tu wanafanya hivyo.
They are deceiving God's people.
Wanawadanganya watu wa Mungu.
Never give money
Usitoe pesa ili kupata pesa.
to get money. It's a sin.
Ni dhambi.
Mhubiri, the preacher says, oh yeah, he quotes from Malachi chapter 3.
Mhubiri anasema kwamba hapa ana nukuu ya Malaki aliposema
Oh, God will open a window for me.
kwamba Mungu atakwenda kufungua madirisha kwa ajili yangu.
Yes. If you give, God will open a window.
Kama utatoa, Mungu atafungua madirisha.
Jesus said that he will pour out a blessing, he will open a window in heaven and fill you.
Yesu amesema atakwenda kumwaga baraka na kufungua dirisha la mbinguni na kukujaza wewe.
Your giving is like a seed.
Utoaji wako kama ni mbegu,
You sow one seed
unapanda mbegu moja na kisha unavuna mara 100.
and you will reap a hundredfold. Oh, kwa kweli. I give 1,000.
Kwa hiyo unasema pale, unaanza kupiga hesabu, kumbe naweza kutoa 1000,
God will give me laki moja.
basi Mungu anaweza kunipa 100,000. Lo, nyingi.
It is a sin.
Hiyo ni dhambi.
It is a great sin.
Hiyo ni dhambi kubwa.
The reason for giving
Sababu zinazokufanya wewe utoe
is the love of Jesus Christ in your heart
ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani yako wewe, ili kuwasaidia watu wanaoteseka.
to help people that are suffering. You read the New Testament.
Nenda kasome katika Agano Jipya.
Nearly all the money that was collected
Karibu hela zote zilikuwa zinakusanywa makanisani katika Agano Jipya ilikuwa ni kwa sababu ya waamini masikini.
in the New Testament was for poor believers. Read it.
Kasome.
The reason Jesus said, don't let your left hand know what your right hand is doing.
Yesu alisema usiruhusu mkono wako wa kushoto ujue mkono wako wa kulia unachofanya.
Si ndio jamani? Not give 1,000 with your left hand
Usitoe 1,000 kwa mkono wako wa kushoto na kisha mkono wako wa kulia upate 100,000.
and your right hand will get laki moja. So preachers
Kwa hiyo wahubiri
wanachochea, they stir up greed in the people of God.
wanachochea uchoyo ndani ya mioyo ya watu wa Mungu.
This giving is uchoyo.
Huu utoaji huu ni uchoyo
Kabisa. From beginning to end.
kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ni wazi, sio ndio jamani? Au sio wazi? One person.
Mtu mmoja,
I pray God, even if it's one person in the Morogoro region whose heart you can touch, who will not look for their own things, but care for your things
naomba Mungu hata nipate mtu mmoja hapa Morogoro mkoa huu ambaye moyo wake utagusa, ambaye atakuwa hafikirii mambo yake mwenyewe, lakini yeye atakayejali juu ya mambo ya Mungu
without looking for money and position.
pasipo kutafuta pesa wala madaraka,
May he raise up many.
basi awakuze wengi.
I am the way.
Mimi ndiyo njia.
Sometimes our face shows it.
Wakati mwingine hata nyuso zetu zinaonyesha.
I was speaking in his church many years ago.
Nilikuwa naongea kwenye kanisa la huyu miaka 10 iliyopita.
And there's a man, he was sitting there,
Huko ndani ya kanisa kulikuwepo na baba mmoja amekaa humo,
and dark glasses.
amevaa miwani.
I don't know why he had dark glasses.
Kwa nini amevaa miwani nyeusi sikujua.
And he said, and everything I said, yeah, amen, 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 amen.
Na kila kitu nilichokuwa nasema akawa anasema amen, amen, amen.
I thought,
Na nikaanza kufikiri
this man is far from God.
mtu huyu yuko mbali na Mungu, hamjui Mungu,
He doesn't know the Lord. He doesn't know Jesus.
hamjui Yesu Kristo.
And it was true.
Na hiyo ilikuwa ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Left his wife.
Huyu mtu akaja akamwacha mkewe, na sasa akasema yeye ni Muislamu, anaweza akaoa mke mwingine.
Now he said he was a Muslim, so he can marry another woman. Si ndio?
Ndio.
He's humble.
Is humble, unyenyekevu.
Yeye ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. It says in the Acts of the Apostles,
Inasema katika Matendo ya Mitume
they preached Jesus.
walimhubiri Yesu,
And by the grace of God,
na kwa neema ya Mungu,
this is my heart.
huo ndio moyo wangu, napenda kuhubiri Yesu Kristo na hii Injili
I want to preach Jesus and this gospel, which is Christ in you,
ambayo ni Kristo ndani yako, matumaini la utukufu.
the hope of glory. People ask, can I know the will of God for my life?
Watu wanauliza kwamba naweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu?
Yes, you can.
Ndiyo, unajua, unaweza.
Paul says in 1 Thessalonians chapter 3,
Paulo anasema katika Thesalonike wa kwanza sura ya 3,
this is the will of God,
haya ndiyo mapenzi ya Mungu
even your sanctification.
hata katika kujitakasa kwako.
Si ndio? Is that what it says?
Ndiyo. Wathesalonike wa kwanza
I think chapter 4 now. I've lost it. I've lost it. Oh yes, here it is, chapter 4, verse 3.
sura ya 4 mstari wa 3
This is the will of God.
anasema kwamba
Chapter 4, verse 1.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
7.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu,
And what is it?
kutakaswa kwenu.
Kutakaswa kwenu. That's the will of God for you, my brother, my sister.
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, ndugu zangu wa dada na mama.
You want to know the will of God?
Unataka kujua mapenzi ya Mungu?
I want to know the will of God for my life.
Ninataka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Am I going to be a minister?
Je, naweza nitakwenda kuwa mhudumu?
What business should I go into?
Biashara gani nitakwenda kuifanya?
This is the will of God.
Haya sasa ndio mapenzi ya Mungu, kule kutakaswa kwenu.
Your sanctification. That you present your God, you present yourself
Lakini wewe unajitoa, unajiwasilisha mwenyewe siku zote pasipo kubakiza kitu.
every day without reservation, a living sacrifice
Wewe uwe kama sadaka iliyo hai mbele za Mungu,
unto God. That as He is,
kwamba kama vile yeye alivyo na mimi vile vile niwe vile vile katika ulimwengu huu.
so are we in this world. This comes from loving Jesus.
Hiyo inatokana na kumpenda Yesu.
If you love Jesus, you will want to spend time with Jesus.
Na kama unampenda Yesu, na basi utapenda kutumia muda wako na Yesu.
Generally, it is very difficult for men
Kwa ujumla ni vigumu sana kwa mtu, kwa wanaume
to spend time with God.
kutumia muda wao na Mungu, kwa sababu wao wanapenda kuwa bize.
They like to be busy. Sio ndio jamani? Generally speaking.
Kwa kusema kwa ujumla wanakuwa sio wavumilivu
They get impatient with God's ways.
na maneno ya Mungu.
If you love Jesus,
Kama unampenda Yesu,
to finish at which time?
sawa. That is 12, 12,
12:05. Sawa, sawa kabisa.
if you love Jesus.
If you love Jesus,
Kama unampenda Yesu
you will spend time with him.
utatumia muda na yeye
Just to know him.
ili kumjua tu yeye.
Paul said, after saying, I count everything mavi.
Paulo alisema baada ya kusema nayahesabu mambo yote kuwa ni mavi,
My position, my education, everything I've done,
cheo changu, elimu yangu, vitu vyote nilivyovifanya, uwezo wangu wote, yote nahesabu kuwa mavi.
all my abilities, mavi. I love this.
Na I love, napenda hii
I love this. Napenda hii. Because I want to love Jesus.
kwa sababu nataka kumpenda Yesu.
Spend time with him.
Basi tumia muda wako na yeye.
Bwana asifiwe. I didn't want to get Facebook.
Nilikuwa sipendi sana kuwa na ule nani ya Facebook.
Umewahi kusikia Facebook?
Je, kuna mtu ambaye kusikia Facebook?
Juu ya Facebook? I didn't want to get it.
Mimi nilikuwa sipendi kukaa huko kuipata hiyo.
But my children have got it.
Lakini watoto wangu waliwahi kupata.
And then kumbe, my friends in Tanzania, Facebook, Facebook, Facebook.
Kumbe baadaye nikaona marafiki zangu Tanzania wako kwenye Facebook.
How you get 2,000 friends, I do not know.
Sasa unawezaje kupata marafiki 2000? Marafiki 2000 ambao huwajui?
2,000. Ndio, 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 ndio. Ovyo, ovyo kabisa. Ndio, ndio, ndio. Napokea rafiki, napokea rafiki. Ndio, ndio. Ovyo, ovyo kabisa. Haina maana. There's no meaning.
Haina maana yote.
And I don't know what people are drinking and eating.
Sielewi watu wanachokunywa na kula, sikielewi.
I see there.
Naona pale wanasema ni Wakristo, na kisha wanasema
They say they are Christians. And they say, God has confidence in you.
Mungu anayo ujasiri kwako wewe,
So have confidence in yourself.
kwa hiyo na wewe pia ujipe ujasiri mwenyewe.
And people put like, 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 like.
Na watu wanasema nataka, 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 nataka.
What are these people being taught?
Hawa watu wamefundishwa nini?
We can tear up the Bible.
Basi tunaweza kuichana Biblia.
God has confidence in me.
Mungu awe na ujasiri kwangu mimi, awe na ujasiri kwangu mimi.
God has confidence in me. Have these people been saved?
Je, watu hawa wameokolewa?
Do these people know what salvation is?
Watu hawa wanajua kweli uokovu ni kitu gani?
There is none righteous, no, not one.
Hayupo mwenye haki hata mmoja.
Not one.
Hapana, hayupo.
These people do not understand what sin is.
Watu hawa hawajui mambo hayo jamani, kwamba mwana wa Mungu alipaswa kujiingia kuwa mwenye dhambi.
That the Son of God had to become sin. He himself had to pray until the sweat became blood.
Yeye mwenyewe alipaswa kuomba mpaka jasho likatoka likawa damu.
He prayed to the Father, if possible, if possible, not this cup.
Aliomba kwa Baba, kama inawezekana, kama inawezekana, ikiwezekana basi kikombe hiki kinipishe mbali.
And people write, God has confidence in you.
Na watu wanaandika, Mungu eti ana siri na mimi.
They are being deceived and deceiving others.
Wamedanganywa na sasa wanadanganya wengine.
They have never read the Bible.
Hawajasoma Biblia.
Paul says, I have no confidence in the flesh.
Paulo anasema sitegemei mwili wangu mwenyewe.
He said, I am what I am by the grace of God.
Anasema mimi ndivyo nilivyo, mimi ndivyo nilivyo kwa neema ya Mungu.
Have you got a vision for your future?
Je, unayo maono kwa ajili ya maisha yako ya baadaye?
Christians writing
Wakristo wanaandika maneno haya katika internet.
on the internet. Also preachers preaching this.
Na pia hata wahubiri fulani wanafundisha hivyo.
Have you got a vision for your future?
Wanasema unayo maono ya maisha yako ya baadaye?
Where is this in the Bible?
Je, jambo hili liko wapi kwenye Biblia?
I beseech you by the mercies of God.
Ninakutafuta kwa neema ya Mungu.
Sihi that you present your bodies a living sacrifice
Ninawasihi kwa neema ya Mungu kwamba toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai kwa Mungu.
unto God. Vision, huge. People say, people write, write down, what are you good at?
Watu wanasema, watu wanaandika, andika chini. Wewe unapendelea mambo gani mazuri?
What do other people praise you for?
Watu wengine wanakusifia wewe unafanya vizuri katika eneo lipi?
Write it down.
Andika hilo chini.
What do people ask you to do?
Watu wanakuomba wewe ufanye vitu gani hasa?
Write it down. What would you like to do?
Basi andika yale mambo. Je, na wewe mwenyewe ungependa kufanya vitu gani?
Pray about this.
Hebu ombea mambo yao.
There are 6 things this person says
Yako mambo 6 watu hawa huwa
about myself.
wanayasema kuhusu mimi mwenyewe.
And then at the end, they say, and then pray about it.
Na kisha kule mwishoni wanasema, na kisha ombea kwa ajili ya hayo.
Write down what I'm good about.
Andika, yaandike hayo. Andika yale ambayo unaona mimi naona nafanya vizuri katika eneo fulani.
What do people praise me for?
Na watu wanakusifia katika maeneo gani?
A Christian writer.
Huyo ni Mkristo, mwandishi Mkristo huyo.
Like, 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 like.
Anasema napenda hilo, napenda.
Yeah, unaelewa like. Napenda, napenda, napenda. Wakristo wengi waliweka, nakubali, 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 nakubali. Tulipoteza akili kabisa. Injili ipo wapi sasa? Follow your dreams.
Fuata ndoto zako.
This is the message of the world.
Hiyo ndio message ya watu wa dunia.
I don't have any dreams.
Mimi
I've never had any dreams.
sina ndoto yoyote.
Never.
Hapana, sijawahi kuwa nayo.
Commit your ways unto the Lord,
Wewe kabidhi njia zako kwa Mungu, yeye ataongoza njia yako.
and he will direct your path. Bas. This is too simple.
Hiyo ni rahisi sana.
It's too simple.
Ni rahisi mno.
People don't like this because it doesn't let them fulfill their own personal dreams.
Watu hawapendi hiyo kwa sababu haiwaachilii wao watumize ndoto yao wenyewe.
If you follow your dreams,
Kama utafuata ndoto yako,
you will please yourself.
basi utajifurahisha mwenyewe tu, utajipendeza mwenyewe tu.
If you follow Jesus, you will deny yourself
Kama utamfuata Yesu, utajikana mwenyewe
and please him.
na kumpendeza yeye.
If you follow your dreams,
Lakini kama utafuata ndoto zako, basi unajitumikia mwenyewe.
you are serving yourself. If you are following Jesus, you will serve him.
Lakini kama unamfuata Yesu, utamtumikia Yesu.
If you are following your dreams, you are making a way for yourself.
Kama unafuata ndoto zako, unatengeneza njia yako mwenyewe.
If you follow Jesus,
Lakini kama unamfuata Yesu, yeye atatengeneza njia kwa ajili yako wewe.
he will make a way for you. There's no fear
Hakuna hofu
that I will lose something.
kwamba labda nitapoteza kitu fulani.
It's all human energy.
Hizo ni uweza tu wa kibinadamu.
And preachers are stirring this up.
Na wahubiri wanachochea jambo hili.
Luke 9,
Luka sura ya 9
verse 57.
mstari ulio 57.
And it came to pass as they went in the way,
Nao walipokuwa wakienda njiani,
a certain man said unto him, Lord, Bwana, I will follow you wherever you go.
mtu mmoja alimwambia, Bwana, nitakutafuta wewe, nitakufuata wewe kokote utakakokwenda.
I'll follow you wherever you go.
Nitakufuata wewe kokote utakakokwenda.
I have confidence in myself.
Mimi ninajiamini mwenyewe.
I'm good at some things.
Na mimi ni mzuri katika eneo fulani.
I'm sure I have the gift of an evangelist.
Nina uhakika ninayo karama ya uinjilisti.
I'll follow you wherever you go.
Nitakufuata wewe kokote utakakokwenda.
What did Jesus do?
Sasa Yesu alifanya nini?
Oh, hongera. Na kukupokea. Oh, nafurahi kumpokea mtu. I'm so glad you want to follow me.
Je, Yesu alisema kwamba basi nina furaha sana kukupokea wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, I'm building my church.
Na sawa, najenga kanisa langu. Ndio.
Yeah, I like to have as many members as possible.
Ninapenda kupata washirika wengi kadiri inavyowezekana.
Foxes have holes,
Yesu lakini akajibu akasema, mbwa wana mapango yao
and birds of the air have nests.
na ndege wa angani wanao viota vyao, lakini mwana wa Mungu hana mahali popote pa kuweka kichwa chake.
But the Son of Man doesn't have anywhere to lay his head. Bwana asifiwe. He will challenge you and me.
Atakwenda kukupa changamoto wewe na mimi.
He will challenge our deepest motive.
Ataleta changamoto kwenye nani, kwenye
Madhamuni,
ataleta changamoto kwenye matarajio yetu ya ndani kabisa.
matazamo. Yes.
Okay.
Yeah, motive is difficult to translate. Do you have a word for motive?
Yes.
Motive. Matazamio, matarajio, ndio. He will test us
Atatujaribu
at the deepest level.
hapa kiwango cha chini kabisa, cha ndani kabisa.
What we really want.
Atataka kuona tunataka nini.
He's not interested in my ambition.
Yeye hafurahishwi na ile matarajio yetu sisi.
In my ambition. He's not interested.
Hana matarajio hayo.
Hajali. Oh, what is that? Hajali.
Ndio.
Hajali, my ambitions.
Hajali matarajio yetu sisi, matazamio yetu.
What, yangu.
Yeah.
Okay, do it personal. He's not interested in my ambitions.
Hajali matarajio yangu mimi binafsi.
He's not interested in my dreams.
Wala hajali kuhusiana na ndoto zangu.
He didn't die to make my life comfortable
Yeye hakufa ili kuweka maisha yangu yawe safi na ya yenye baraka katika eneo hili na eneo hili.
and blessed in this area and that area. He's come to save me from sin
Yeye amekuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi na kunifanya mimi nifanane na yeye.
and make me like himself. He has crucified all my rights.
Yeye
Amesulubiwa.
amesulubisha maisha yangu yote.
I have no rights
Mimi sina haki yangu mwenyewe
except to give my life to him
isipokuwa kutoa maisha yangu kwa ajili yake na kisha kumruhusu yeye anionyeshe njia.
and let him show me the way. I'll follow you wherever you go.
Nitakufuata wewe kokote utakakokwenda.
Jesus says to another one,
Yesu anamwambia mtu mwingine tena, anamwambia nifuate mimi.
follow me. But he said, let me go and bury my father.
Lakini yeye anasema, hebu niruhusu kwanza niende nikamzike babangu.
It's not wrong to go to the burial of your father.
Sio, hakuna makosa kwenda kumzika baba yako, lakini mtu huyu binafsi,
But this is personal. Jesus came at this time, in this man's situation, and he says, follow me now.
Yesu alikuja wakati huo katika hali ya mtu huyu na anamwambia kwamba nifuate, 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 nifuate mimi pamoja na hali yako hiyo.
Follow me, follow me, follow me in this situation. And that's what he does with each one of us.
Na ndivyo anavyofanya kwa kila mmoja wetu sisi.
Follow me in this situation, whatever it is.
Nifuate mimi katika hali ulionayo yoyote ile iliyopo,
Follow me.
nifuate mimi.
I bought some land
Nimenunua ardhi kule.
and I go to look for it, to look at it.
Nimenunua ardhi kule, ngoja niende nikaliangalie.
You know the parable.
Unaokumbuka ule mfano?
Another one said, I bought some cows and I go to look at them.
Mtu mwingine alisema nimenunua ng'ombe na kwenda kuziangalia.
Business
Ya biashara
and home life, two big things that stop people following Jesus Christ.
na maisha ya nyumbani, vitu viwili hivi vinawafanya watu wasiende kumfuata Yesu.
And in Luke chapter 14, verse 25,
Katika Luka sura ile ya 14 verse mstari wa 25,
25. And there went great multitudes with him.
makutano mengi yalipokuwa wakifuatana naye,
And he turned
aligeuka
and said to them,
akawaambia,
If any man come to me
Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake, mume wake na dada zake, naam
and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also,
na hata nafsi yake mwenyewe,
he cannot be my disciple.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
I am the way.
Mimi ndio njia,
Follow me.
nifuate mimi.